Wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa amewahimiza wananchi kushiriki mazoezi na ili waweze kukabiliana na magonjwa mbalimbali yanatokanayo na mfumo ule wa ulaji kupita kiasi ama usiokuwa sahihi.
Bwana Mchengerwa ametoa ombi hilo wakati aliposhiriki matembezi wakati wakiadhimisha siku ya usonji iliyoambatana na utoaji elimu ya kukabiliana na magonjwa mbalimbali yanayotokana na kutofanya mazoezi. Miongoni mwa ugonjwa ambao pia unatokana na kutofanya mazoezi ambao pia sio maarufu sana ni pamoja na ugonjwa wa lupus ambao umeelezwa kuwa umekuwa ukisababisha madhara makubwa kwa mwanadamu.
Sisi kama serikali tunawatia moyo na tunaendelea kuhamasisha wadau mbalimbali, na leo nimejifunza lingine hapa kuhusu ugonjwa wa lupus ambao ni unashambulia kinga ya mwili usiokuwa na tiba pia. Lakini haya yote pengine tukifanya mazoezi ambayo wenzetu wanahamasisha kwenye marathon hizi yanaweza kutusaidia sana kupunguza magonjwa mengi. Kwa hiyo nimewaomba na kuwataka viongozi wenzangu hasa kwenye wizara, na hii inakwenda moja kwa moja kwa maafisa michezo wote nchini, kuhakikisha kwamba wanasajili vilabu mbalimbali vya kukimbia katika wilaya zao, katika halmashauri zao, ili tuweze kufahamu kile kinachoendelea katika wilaya zao, hasa katika kuhusu masuala ya michezo.
Ingawa kwenye meza yetu wamepita wengi, wamesema tusingekuja hapa tusingeujua, wanashangaa. Kwa hiyo timu yetu imekuwa busy kutoa elimu, maanake wote wanafahamu. Wengine wamefiwa na ndugu ambaye anaumwa, marafiki, wengine ndio tunaishi nao hivyo. Kwa hiyo wito mkubwa ni kwamba serikali ituangalie, hata bungeni labda wanaweza wakatenga mfuko. Na cha muhimu sana mimi ninavyoona binafsi ni kupeleka wa madaktari wasomee, au pia kusave hela za serikali labda waletwe kusudi tuwe tunaweza kupimwa hapa hapa na watu wakajua kama wana huu ugonjwa.
Picha kubwa zaidi ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukafanya kazi na taasisi mbalimbali ili kuweza kuwapunguzia mzigo wa gharama za dawa, kwa sababu dawa za lupus ni gharama sana na sio rahisi kusimama mwenyewe kujitibu au kujikimu, lazima uwe na msaada.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.